Haya.
Wanachukua picha sasa, ukae chini. Hao watu wanajielekeza, ona.
Tutaanzisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na haitakuwa katiba mpya kama haitaondoa mamlaka makubwa ambayo imemlimbikizia rais. Ndio maana Magufuli analalamika amechoka, kwa sababu madaraka aliyonayo yanachosha. Mnanipata? Kwa hiyo tukirekebisha sasa mfumo mzima wa utawala, tukarudisha mamlaka kwa wananchi. Mamlaka, kurudisha mamlaka ni kurudisha rasilimali vile vile, sio kurudisha majukumu tu, ni kurudisha rasilimali. Nyie watu mnalima kahawa miaka yote, mali inatoka Kagera inakwenda Dar es Salaam, halafu mnarudishiwa vijisenti. Tunataka mpango wetu ni kuhakikisha kwamba mali ya Kagera inasaidia Kagera kwanza, baki itakayobaki inakwenda serikali kuu, sawa sawa, ili ilipe mishahara ya maaskari hao na iwalipe sawa sawa, ili ilipe mishahara ya wanajeshi na iwalipe sawa sawa, ili ifanye zile shughuli ambazo katika nchi zilizoendelea ni shughuli zinazofanywa na serikali kuu. Masuala ya elimu, maji, barabara hizi za mikoani, za wilayani hizi, hayo sio mambo ya serikali kuu. Hayakuwa mambo ya serikali kuu mwaka 53 wakati babu zenu wanajenga lami ya kwanza Bukoba. Mambo haya tutayarudisha kwa wananchi. Rais anasema hivi, kuna mikoa mingine ni maskini, mkienda kwa utaratibu huo kuna mikoa itaachwa nyuma, kwani baada ya miaka 60 ya mfumo huo ambao kila kitu kinafanywa na rais, mamlaka yote yako Dar es Salaam au Dodoma, mikoa yote iko sawa? Dodoma iko sawa na Kagera au Singida? Kilimanjaro iko sawa na Lindi? Kama kila kitu kuwa kwa rais kungekuwa kunasawazisha maendeleo, tungeona katika miaka 60. Lakini ukweli ni kwamba hii kulimbikiza madaraka kumetufanya wote maskini, wote maskini, kumetufanya wote ombaomba. Kila mtu anaye rais, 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 tusaidie hiki, rais, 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 ombaomba watupu. Tunataka tuondoe huu ombaomba, na namna ya kwanza ni katiba mpya itakayomuondolea rais haya mamlaka makubwa ya kifalme ambayo amekuwa nayo tangu mwaka 62.